TanguDunia iumbwe au toka kata hii ianzishwe, hatujawahi kupata mradi wowote wa maji kwenye kata yetu. Lakini kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais, kusema kweli nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa kata yangu ya Mbomole nimpongeze sana kwa juhudi kubwa na kutusikiliza, hususan sisi wananchi wa vijijini ambao kusema kweli kuleta shilingi zaidi ya milioni 800 sio jambo dogo, angeweza kuzipeleka kwenye kata yoyote, ukizingatia kwamba kata yetu tuna zaidi, halmashauri ya Muheza ina kata zaidi ya 37.
Wakina mama tulikuwa tunateseka muda mrefu kwenda kuchota maji mbali, lakini baada ya kufanikiwa na mradi huu wa maji hapa Sakale, kwa hiyo kina mama tuna imani tutapata maji kwa wakati na itakuwa karibu. Na vile vile tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sio kina mama wa vijijini, maana tulikuwa tunapata adha mbali, yani maji kuchota mbali. Na pia tunamshukuru Waziri wa Maji Jumaa Aweso.
Dr. Samia Suluhu Hassan anagusa maisha ya watu zaidi. Kuna mradi hapa tumeambiwa wa miji 28 zaidi ya bilioni 170 ikinufaisha Pangani yenyewe, Korogwe, Handeni na Muheza. Nimeambiwa thamani ya mradi zaidi ya milioni 513 ikinufaisha wananchi zaidi ya 2047. Wakati wengine wanapiga soga na kupiga maneno, sisi Dr. Samia anafanya kazi, anagusa maisha ya watu. Tumeshuhudia ujenzi umeshakamilika, bado finishing ndogo ndogo. Tenki hili lina uwezo wa kubeba maji lita 50,000. Tumejenga juu ya mnara wenye urefu wa mita 9. Kwa jamii ya hapa mtakuwa na maji na kuzidi uwezo. Hiyo tutumie mbinu zetu na akili zetu na maarifa mengi kuhakikisha miundombinu hii haiharibiwi, kuanzia kule kwenye chanzo mpaka hapa kwenye tenki hili. Tamaa yangu mimi nikija siku nimealikwa hapa, nimelala kwenye nyumba moja Waswahili na mwananchi wa kawaida kabisa, nikute kuna bomba la mvua huko linamwaga maji. Tanga oye! Sisi tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, ametufanyia jambo kubwa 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 sana.
Kazi kubwa imefanyika katika wilaya ya Pangani.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, hakuna hata kata moja ambayo haikupata mradi mkubwa.
Kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatekeleza miradi mikubwa mitano: mradi wa maji Mkwaja, Kipumbwi, hapa Tungamaa, Mwembeni pamoja na Mrozo. Na tunashukuru leo imekupendeza, moja ya mradi hiyo mikubwa umekuja leo kuweka jiwe la msingi. Miradi yote hii gharama yake ni bilioni 2.7, na kwa hapa Tungamaa peke yake umradi ni milioni 513. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi yote hiyo itakapokamilika, hali ya upatikanaji wa maji ifikapo 2024 itakuwa ni asilimia 85.
Tunasimama pamoja kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwa vitendo, na inapofika 2025 basi mkoa wa Tanga kwa vijijini tunakuwa na hali ya asilimia 85 ya upatikanaji wa huduma ya maji. RUWASA,
Maji bombani,
maji bombani.
RUWASA.